Warumi 10 mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila mwaminie ahesabiwe haki. Wewe ni mwenye haki asubuhi ya leo, ondoka, wewe ni mwenye haki. Ukiwa katika maisha yako ya Ukristo, maisha yako ya wanafunzi, tumia muda wako mwingi kuwahubiria wengine habari njema. Iko hivi, unaweza ukapitia katika hali ya makosa ya mwili, kwa sababu mwili sisi yale yote yalionekana kuwa ni dhambi kwenye Torati yaliitwa kutokuamini. Kwa hiyo dhambi ni kutokumwamini Yesu. Kama umwamini Yesu, wewe ni mwenye dhambi 100%. Kama unamwamini Yesu, wewe ni mwenye haki 100%. Na kukosea kwenye makosa ipo, lakini unatakaswa. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kila wakati unapofanya devotion na Mungu unatakasika pale ulipokuwa umepitia pabaya. Hakuna mtu yeyote kukutamkia maneno ya laana akakupata. Yaani sasa ile laana atakayokutamkia wewe inageuka, inamfuata yeye. Atakaye kuloga, zile laana zote zinageuka zinamfuata yeye, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione shangwe kwa wale wenye haki asubuhi ya leo. Haleluya. Basi kwa muda naona umeisha, lakini naamini kuna mtu anaondoka hapa akijua yeye ni mwenye haki. Hata posti tena, yani hata iko hivi, ukishajijua wewe ni mwenye haki, hata kama una hela, Biblia inasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri, aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Hata kama unaumwa usiposti tena kwenye status vidonge vya dawa, posti ushindi. Kuna mtu ataamini kule, iko hivi Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko, anasema hivi, yule mpanzi hulipanda neno. Kulipanda neno maana yake nini? Ukitaka uvune 1 30, 60 hata 100, panda kwa watu. Wewe si unaumwa, mtafute mgonjwa mwambie Yesu anakupenda, wewe ni mzima. Uone kama wewe hautaanza kuvuna. Wewe ndio utaanza kuvuna uponyaji. Yule mtu akiamini, ikiwa yule mtu ni udongo uliye mzuri, udongo uliye mzuri, ile mbegu yako ambayo ni neno la Kristo ukilipanda kwake akaamini na kuhakikishia, wewe utaanza vuna 30, 60 hata 100. Haleluya. Kwa hiyo usianze tena kukiri magonjwa. Ukiwa unaona darasani huelewi, sema mimi ndo namba 1 hapa. Ukisema ukiona wewe huna ada ndo unafukuzwa kila siku, sema mimi ndo tajiri kuliko wanafunzi wote hapa. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba wewe ni mwenye haki. Ondoka ukijua wewe ni mwenye haki. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi.